Karibu tena mtazamaji, na shukrani sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Mapacha walioshikamana kutoka kaunti ya Kisii wanafanyiwa uchunguzi na madaktari wa hospitali kuu ya Kenyatta. Mapacha hao walisafirishwa Jumatano kutoka hospitali ya rufaa ya mafunzo ya Kisii hadi hospitali ya Kenyatta ili kutenganishwa kwa njia ya upasuaji. Na kama mwanahabari wetu Chebet Birir anavyotuarifu, uchunguzi huo ndio utakaotoa mwongozo wa upasuaji.
Kabla ya kuhamishwa hospitali ya rufaa ya Kisii, mapacha hao walikuwa wamelazwa Jumatatu katika hospitali ya Lenmek iliyoko eneo la Ogembo, kaunti hiyo. Baadaye walisafirishwa hadi hospitali kuu ya Kenyatta Jumatano jioni. Kwa sasa madaktari wanafanya uchunguzi ili kubaini hatua mwafaka ya kuchukuliwa. Hatua hizi ni pamoja na kupiga na kudurusu picha za x-ray ili kufahamu viungo muhimu ambavyo pia huenda vimeshikamana na ambavyo vyaweza kudhuru mmoja wao au wote wawili katika upasuaji utakaofanywa. Kutenganishwa kwa mapacha walioshikamana si rahisi. Kwahitaji mipango inayoshirikisha wataalamu tofauti walio na maarifa na weledi katika aina tofauti za matibabu. Mwaka wa 2016, zaidi ya wataalamu 50 walihusika katika upasuaji wa kutenganisha mapacha Blessing na Favor. Mapacha hao walikuwa wameshikamana upande wa chini wa migongo yao. Aidha, mchakato huo ulichukua muda wa miaka 2 ya uchunguzi. Madaktari hao walifanya upasuaji uliochukua muda wa saa 23. Licha ya muda huo mrefu, ufanisi wao ulipokelewa kama hatua kubwa katika sekta ya matibabu humu nchini na kusherekewa na wengi. Iwapo upasuaji wa mapacha hawa utafanikiwa, basi utakuwa wakati mwingine kwa hospitali hiyo ya Kenyatta kuwa kidedea katika nyanja hii katika eneo hili la Afrika Mashariki. Mbali na Kenya, taifa la Afrika Kusini ndilo limekuwa na ufanisi mkubwa katika aina hii ya upasuaji katika eneo hili la Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara.